Shalom, shalom mpenzi mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV. Karibu katika kipindi chetu cha nguvu ya damu ya msalaba. Mbele yako uko na mtumishi wako
David Wilson.
Joshua Marco Petro.
Beatrice James.
Apaikunda Munisi.
Sante, na mimi host wako ni Susan Ezekiel Muhagama. Karibu tuwe sote mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana wapenzi watazamaji. Mada yetu mezani inasema nguvu ya damu ya msalaba. Hebu tuanze kujifunza nini maana ya nguvu ya damu ya msalaba, au unaelewa nini tunaposema nguvu ya damu ya msalaba? Mpenzi mtazamaji, utaandika komenti yako, tutaweza kuzipitia hapo chini. Lakini hebu nirudi kwa watumishi wangu waliopo leo kutuhudumia. Hebu tunaanza na mtumishi wetu David. Hebu tuelezee nini maana ya nguvu ya damu ya msalaba?
Asante. Tukizungumzia nguvu ya damu ya msalaba, tunazungumzia kwamba huu ni ukombozi wa ulimwengu ambao hata ukisoma katika Yohana 3:16 inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ile damu iliyomwagika pale msalabani ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu ambao ni mimi na wewe. Tazama. Asante.
Amina, asante, nashukuru sana kwa jibu zuri David. Tunarudi swali langu la pili, ninapenda kujua lakini najua na tamanio pia la mtazamaji anayetutizama sasa kuanza kuweza kujifunza. Tunaangalia wakati Yesu Kristo anasulubiwa pale msalabani, kuna wale watu waliunganishwa nao, wale watu wawili. Hebu tunaomba mtumishi wetu Joshua leo uweze kutuelezea wale watu walimaanisha nini, ilikuwa ina maana gani wale watu kuwepo, au ilikuwa na kusudi gani? Tunajifunza nini kupitia kile kitendo?
Kile kitendo cha kwanza nitauelezea kama ninavyojua. Kwanza, cha kwanza, msalaba ni ile aibu yetu sisi. Wale walioangikwa msalabani pale ilikuwa ni kuonyesha juu ya makosa yao waliyofanya, ndio walipelekwa pale msalabani kwa mujibu wa maandiko alivyosema kwamba amelaniwa yule aandikwaye msalabani. Ndio maana Yesu Kristo amechukua laana yetu sisi akaipeleka msalabani. Ndio maana leo tunauona msalaba ule una nguvu, kwa sababu aliyeuendea tayari ana mamlaka hayo.
Amina, asante, nashukuru kwa jibu zuri, lakini nitarudi hapo hapo kwa mtumishi wetu Joshua. Tunaona wale watu wawili ambao Yesu Kristo aliambatana nao